Pia tumejiwekeza sana katika kuwalea watoto wetu katika elimu za kidunia, jambo ambalo ni zuri na sisi hatulisemi vibaya wala hatulikatazi, muda wa kuwa liko katika mipaka yake na katika ambayo yanafaa kusomwa katika hiyo dunia kwa mujibu wa misingi ya dini yetu. Ukitaka ndio hivyo, usipotaka ndio hivyo hivyo. Dini yetu ina misingi yake, kuna mambo tunaweza kusoma, kuna mengine hatusomi. Lakini asili elimu ya kujua mambo muhimu katika dunia, mambo haya ni mubaha, na katika baadhi ya wakati kama wanasema wanawachuoni wetu yanaweza kuwa ni fardhu kifaya, ikaainika baadhi ya watu kupata elimu hizo kama elimu tib, elimu ya udaktari, elimu ya hesabu, elimu ya uinjinia, tukaweza kujenga sisi majumba, tukajenga vitu mbalimbali ambavyo jamii inavihitajia. Mambo haya wakikosekana watu wa kuyafanya, basi tunatakiwa tutoe baadhi yetu wafanye mambo hayo kwa lazima. Huu ndio msimamo wa wanawachuoni wetu, na ndivyo tunavyonukuu na ndivyo ulivyo msimamo wetu. Lakini imeonekana tumewekeza zaidi upande huu, tukasahau kuwekeza upande wa elimu ya kisheria. Upande huu ukalemea upande wa dini, na tukawakosa watoto wetu katika misingi ya dini, tukawakosa. Lakini leo watu wana juhudi kubwa sana ya kuwapa watoto wao maarifa ya kujua dunia yao wakiwa wadogo kabisa. Vijitoto vidogo leo vinaenda kulelewa huko, vidogo kabisa, miaka 3, 2, 4, 5, wanatolewa majumbani na kupelekwa katika vituo vya kuwalea wapate mafundisho, maarifa ya awali mapema kabisa, ili wasiwe wapumbavu, tena kwa gharama kubwa tu bila mtu kujali. Lakini hatuoni juhudi hizo katika upande wa dini. Katika baadhi ya miji ya pwani siku za nyuma ulikuwa unaona hata hamasa kwa wazazi wakipupia watoto waende madrasa sana, na mara nyingine wakiwatafutia walimu wa ziada kuja kuwafundisha majumbani. Hata walimu wengi huko siku za nyuma walikuwa wakipata kula kwa kupitia njia hiyo, matuition ya nyumbani kwa sababu ya madrasa. Mambo haya katika miaka hii yamekufa sana sana, kuonyesha kwamba hali ni mbaya. Hata zile elimu za ziada, kwa maana ule muda wa faragha, na watu wana majumba yenye nafasi, watu wana mavila, ana uwezo wa kutenga sehemu ya watoto wake kusomeshwa, na ana uwezo wa kumtafuta mtu hodari akamlipa na akamshawishi kwa kipato alichokuwa nacho, akamsomeshea watoto wake vizuri tu. Lakini mtu ana muda huo. Mwategemea tutapata usar salafia islamia ala minhaji nubuwa kwa utaratibu huu wa maisha yetu? Mimi naona ni vigumu, kwa sababu tumeacha misingi.